Mimi ni Jan G's, man of the match, watoto wadogo wananiita babu, ukipenda niite Badman Venga taya mtaa. Of course mtaa umewaka. Tumekuja mpaka Mwananyamala hospitali huku. Kikubwa zaidi ambacho kimetuleta, tumepata story bwana mtaani. Kuna mdada ambaye ameanza biashara yake kwa mtaji wa 20,000 tu, lakini mpaka sasa hivi anamiliki duka. So tunataka tukaone duka limekuwaje, historia yake imekuwaje, mtaji wa 20,000 mpaka kumiliki duka, kitu gani ambacho kimeendelea. Yupo ndani humu kwa maelekezo, anaitwa Bryna Cosmetics. Njoo tuone kile ambacho kimefanya mpaka ameweza kumiliki duka kama hili ambavyo unaliona. Bahati nzuri kwa mwenyewe. Mrembo, mambo mzima, uko poa?
Safi, mzima, niko poa, yako safi,
Mambo anasemaje? Kutoka kwenye mtaji wa 20,000 mpaka kumiliki duka, kuna story ambazo zimepita katikati, lakini tupo naye hapa, yeye mwenyewe ndo atatuambia. Wale ambao wanataka vipodozi vya aina tofauti tofauti, kuanzia mafuta, sabuni, hata perfume kwa ajili ya kunukia, basi vinapatikana hapa Bryna Cosmetics. Lakini kikubwa yupo hapa kwa ajili ya kutuambia ilikuwaje kutoka kwenye 20,000 mpaka kumiliki duka. So stay tuned, tupo naye hapa na tutapiga naye story kwa uchache kuyajua yale ambayo ameyafanya mpaka anamiliki duka. Mrembo, mambo mzima?
poa, mzima, sijui.
Mambo yako vizuri kabisa.
Namshukuru Mungu
Bryna Cosmetics.
kabisa.
Hongera sana.
Asante.
Nimepata stori zako kutoka kwa moja ya rafiki yangu kwamba umetoka kwenye mtaji wa 20,000 mpaka kumiliki duka. Ni stage kubwa sana, lakini mimi naamini kuna vitu ambavyo vingi umepitia na mpaka umekamilisha hili, kuna vitu ambavyo uliviandaa kwa ajili ya kukujenga na kufika hapa. Hem, tuanzie kwenye story ya kwamba umeanza na mtaji wa 20,000 kisha ukaanza biashara, ilikuwaje?
Asante. Kiufupi nilianza biashara hii nikiwa shule, nikiwa mwanafunzi wa chuo, na kiukweli kutokana na situation fulani zilizotokea nikapata influence pia, na nikaona ni vizuri nikaanza kufanya biashara ya vipodozi kutokana na marafiki pia walionizunguka, nikaona wanapenda urembo, so nikaona ni kitu kizuri nikafanya biashara. So nilianza na online business, nilikuwa na post status kwa vipodozi vichache kimoja kimoja, kwa vile ambavyo nilikuwa naona viko vinapendwa sana. So ilikuwa kama hivyo. Baadaye nikaendelea na nilipata msaada na kijana fulani wa kufanya manicure na pedicure. Tukawa tunauza kidogo, mtaji ulivyoongezeka, na sasa hivi niko na at least duka lenye mtaji wa kueleweka.
Okay, umemtaja kijana hapo, mlikuwa mnasaidiana.
Nashukuru Mungu.
Ni kijana ambaye ulikuwa umemwajiri au ni bwana shemeji?
Yes.
Ni kijana wa namna gani huyo?
Ni kijana tu ambaye nilikuwa nasaidiana naye pale. Alikuwa na hiyo kitu, nikaona nimpe fursa tu ile sehemu ili niweze kupata pia wateja.
Okay.
Yes.
Warembo wengi au wadada wengi ambao wanapambana, mara nyingi kuna vitu ambavyo vinawagusa kwa ndani mpaka kuhakikisha bwana, ngoja nisimame kivyangu, nifanye vitu vyangu ili maisha yaende. Kitu gani kilikusukuma zaidi mpaka uone kwamba nikisimama mwenyewe hivi mambo yataenda?
Kiuhalisia vipo vitu vingi, ila kutegemea mtu ndo kilinifanya nifikirie kuanzisha biashara, kwa sababu nilishawahi kuumizwa pia. So sikutaka kufikiria tena kumtegemea mwanaume. At that time nikaona it's better nikasimama mwenyewe na nikafanya kitu ambacho kinaweza kikanisaidia na kikaonekana. So,
No, okay. Lakini kwa sasa hivi unapambana mwenyewe au yupo ambaye anakushika mkono pia?
nipo napambana mwenyewe, japo washika mkono wapo.
Washika mkono, sio washika mkono.
Wapo wanasaidia pia. Huwezi kufanya kila kitu mwenyewe, lazima uwepo na watu wa kushauri na kusaidia kidogo. Kwa hiyo watu wapo pia.
Okay. Moja ya changamoto ambayo ulishawahi kupitia wakati unapambania hii ndoto yako mpaka umefungua duka, ni changamoto gani kubwa ambayo uliona ukatamani hata kukata tamaa ukaendelea na vitu vingine?
Changamoto zipo nyingi, na katika jambo lolote unalolifanya lazima upitie changamoto, kwa sababu kuna sometimes unahitaji kupata kipodozi sehemu ni mbali, una pesa ambayo ukisema unganishe maybe na gharama za nauli inakuwa ni expensive. Kwa sometimes ilibidi utembee, yani uende kwa mguu, then ukurudi ndio urudi na usafiri. So zipo changamoto nyingi, ila hiyo inaweza ikawa miongoni mwa changamoto ambayo ilinisukuma zaidi na ilinifanya nisifikirie kukata tamaa sana.
Kwa ushatembea sana kwa mguu. Hongera sana. So maisha yanaendelea, lakini upatikanaji labda wa bidhaa kwa sasa hivi Unapata hapa hapa Tanzania kwenye maduka tofauti tofauti, au kuna namna nyingine ambayo unaifanya kutoka sehemu nyingine ili kuhakikisha bidhaa zako zinakufikia kwa wakati?
Kuhusu upatikanaji wa bidhaa zangu hapa dukani, actually nilipoanza hii biashara nilipata rafiki ambaye yeye anakwenda nje, mara nyingi wanaenda Dubai, China, so namtumiaga huyo kumwagiza bidhaa. Kitu kikiwa kinahitajika sana hapa dukani, huwa namwagiza yeye aniletee, na anafanya hivyo na anatuma kwa wakati. Kwa hiyo namshukuru katika hilo.
Okay. Wadada pia wengi kwenye kupambana wenyewe wanaona ni changamoto. Sasa wewe ikiwa miongoni mwa wale ambao ushapita njia tofauti mpaka umefika hapo umefungua duka, kuna kitu gani cha kuwashauri wale wadada ambao wanahisi mpaka umtegemee mwanaume ndio vitu vyako vinaweza kwenda?
Cha kuwashauri zaidi ni wasikate tamaa na wasijiweke tegemezi kwa mtu. Wajitahidi wasimame wenyewe. Kama mimi niliweza kuanza kwa mtaji wa shilingi 20,000, naamini yoyote anaweza. Ni kuamua na kuweka nia. Chochote unachokiwekea nia na kukionyesha juhudi kinafanikiwa. Kwa hiyo ninachoshauri ni wasikate tamaa, wapambanie wanachokihitaji na fursa ipo popote.
Okay. Ni kweli ilikuwa 20,000?
Kiuhalisia kwa sababu nilianza nikiwa nasoma na sikuwa na pesa nyingi. Nilianza na 20,000. Ni vile mtu anakuagiza kitu na wewe ukamchukulia mtu kama mtu mmoja. Unamchukulia, unampelekea watu zaidi, wanapozidi kukihitaji, unazidi kununua zaidi, unaposti kupitia status, wateja wanapata zaidi. Kwa hiyo kila kitu kinaanza na nia na malengo.
Okay. Umefungua duka hapa Mwananyamala, lakini maisha yanaendelea. Pengine labda unawaza kama mtaji utakuwa mkubwa zaidi kwenda sehemu nyingine kwa watu ambao watakuwa wanahitaji huduma yako.
Kiukweli hilo ni wazo la kila mfanyabiashara. Hakuna mfanyabiashara ambaye anafikiria kuwa na mtaji mdogo kila siku. Kwa hiyo natumai nitakuwa na duka kubwa pia la vipodozi na mtaji utakuwa mkubwa zaidi na wateja watakuwa wengi zaidi. Kwa hiyo nafikiria hivyo pia.
Okay. Mimi nakupa 5 kwa kitu kizuri ambacho umefanya. Bwana mtazamaji wa Manara TV, kila kitu kinawezekana, cha msingi ni kuweka nia, lakini pia kuweka nguvu na kupambana kuhakikisha kwamba vitu ambavyo unavifanya ni katika ukubwa. Kuna vitu vingi ambavyo vinatokea kwenye maisha, lakini hakikisha kwamba hakuna kukata tamaa, unapambana kwa kile kidogo ulichoanza nacho, kisha baada ya hapo maisha mengine yataendelea. Mwanadada huyu hapa Braina Cosmetics kwa mtaji 20,000 na sasa hivi anamiliki duka. Wewe unasubiri nini? Mimi ni Janjizi bwana, nyuma ya kamera ni SSB Graphics. See you until next time.